Ukiingia kwenye nyumba ya watu umpishe mwenye nyumba kwanza, si ndio? Haya, alafu kama kuna kiongozi wa dini hapa, tukipata dua kidogo na sala sio mbaya. Mheshimiwa mbunge, tuongoze tafadhali.
Ya haya, upige dua kidogo. Hey, sawa. Kabani njoo. Huyu anakuja kusali. Haya. Mheshimiwa Rais, huyu ni diwani wetu wa kata hii, lakini pia ni mchungaji. Kwa niaba naomba yeye atuwakilishe, halafu Sheikh Yahaya yuko hapa naye atatumalizia.
Baba Mtakatifu, Mungu wetu uliyeziumba mbingu na nchi, asante kwa nafasi hii ambayo mtumishi wako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia umemwezesha kufika katika kata hii ya Buhongwa. Baba, tunaomba uendelee kumpa utumishi uliotukuka, uendelee kumlinda ili aendelee kuwatumikia Watanzania wote. Hekima na maarifa viendelee kutoka kinywani mwake. Tunakushukuru Bwana kwa sababu hautamwacha wala hautampungukia. Yale yote ambayo uko nayo hapa Mwanza, mkono wako uendelee kuwa pamoja naye. Asante Mungu wetu kwa sababu hautamwacha, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Al-Fatiha. Amina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Mwenyezi Mungu, tunakuomba katika msafara wa mama yetu mtukufu, mama yetu, rais wetu na dada yetu mpendwa, tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumpa nguvu na kuja kututembelea leo. Tunaomba kwa heshima na kwa baraka za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umfanyie wepesi katika mkutano wake huu na aweze kutuhusia yale mazuri Mwenyezi Mungu atakayokupendezea wewe na tuweze kuyafuata kwa utukufu wako na kwa baraka za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu tunaomba tukubalie safari yetu, tukubalie mkutano wa rais wetu, tukubalie yale atakayotuambia na sisi tuyafate kwa baraka za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu tunaomba utukubalie maombi yetu. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mheshimiwa mbunge, endelea.
Buhongwa oye! Nyamagana oye! Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa niaba ya wananchi wa Nyamagana, ulikoanzia kikao chako cha kwanza mpaka hapa ulipofika, umeona kwa namna ambavyo wananchi wa Nyamagana tumekupokea na hakika tunakupenda. Mheshimiwa Rais, tuko kata ya Buhongwa. Kata ya Buhongwa, baadhi ya changamoto walizonazo wananchi hawa, ya kwanza kubwa sana inayotusumbua Buhongwa ni maji. Mheshimiwa Rais, pamoja na mradi mkubwa tunaohangaika nao sasa hivi wa chanzo, utatusaidia kufikisha peke yake lita milioni 130 na mahitaji yetu ni lita milioni 166 na tulizonazo sasa ni lita milioni 90 peke yake. Mheshimiwa Rais, tunaamini ukiweka nguvu zaidi watu wa Buhongwa watapata maji ya uhakika safi na salama pamoja na pembezoni. Mheshimiwa Rais, swala la pili ni miundombinu ya barabara. Barabara ya kutoka Buhongwa kwenda Igoma, barabara ya kutoka Buhongwa kwenda Nyakagwe na Bulale. Mheshimiwa Rais, tunao mradi wa TACTIC. Mradi huu wa TACTIC ukikubalika, tatizo hili Mheshimiwa Rais litakuwa limeisha kwa maeneo haya yanayozunguka takriban kata 4 mpaka 5 za jiji la Mwanza. Mheshimiwa Rais, maeneo haya tuna kituo cha afya kinayo maboresho machache, lakini ili kuendelea kuokoa maisha ya kina mama na watoto, Mheshimiwa Rais, tunakuomba, tuko na waziri wa TAMISEMI hapa, au tusaidie kuboresha kituo hiki, tuendelee kuwasaidia wakina mama na watoto wachanga wanaozaliwa. Mheshimiwa Rais, yako mengi, lakini kwa leo natambua unayo safari ndefu, tukuombe utusaidie hayo Ili wananchi wako wapone, na tuendelee kukuombea uifanye kazi hii vizuri, na Mungu aendelee kukupa utukufu hadi utukufu. Lakini la mwisho ni kushukuru kwa ajili ya watendaji wazuri ambao tunafanya nao kazi. Mheshimiwa Rais, tutakuwa wachoyo wa fadhila, mkurugenzi, DC pamoja na wengine watendaji wa kata, watendaji wa mitaa na wenye viti, madiwani pamoja na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wametupa ushirikiano mkubwa. Tunakushukuru sana mama yetu, usisite kuja tena Nyamagana. Sisi tunakupenda sana na tunakuhakikishia, umeiona barabara ilivyopendeza. Tuko pamoja Mheshimiwa Rais, asante sana.
Buhongwa oye! Aya, mambo matatu yamesemwa na Mheshimiwa mbunge, lakini yote mtekelezaji yuko hapa, waziri wa TAMISEMI. Tumsikie na yeye anatuambia nini. Moja la barabara tactic, shule, alafu na maji. Maji sio la kwake, nitalisema.
Buhongwa oye! Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, kwa upande wa kituo cha afya cha Buhongwa, juzi wakati unakuja Mwanza ulinielekeza nilete shilingi milioni 300 kwa ajili ya kuboresha kituo cha afya cha Buhongwa. Kwa hiyo hili Mheshimiwa Rais tayari ulishanielekeza, tutaleta hizo fedha kwa ajili ya kuboresha wodi ya kina mama wajawazito, chumba cha kujifungulia pamoja na vifaa muhimu kwa ajili ya kituo cha afya cha Buhongwa. Mheshimiwa Rais, suala la pili ambalo amelieleza Mheshimiwa mbunge kuhusu barabara ya Buhongwa ambayo inazunguka kata 4. Mheshimiwa Rais, bajeti yako ambayo imewasilishwa na Waziri wa Fedha tarehe 10 mwezi wa 7 tayari imebainisha mradi mkubwa ambao utaenda kuboresha barabara za mijini na vijijini katika miji, majiji na manispaa 45 ikiwemo manispaa ya jiji la Mwanza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, suala alilosema mbunge tayari umeshatuelekeza, mimi na Waziri wa Fedha tunalifanyia kazi, na ndugu zangu wa Buhongwa niwahakikishie, chini ya Mama Samia tunaenda kupiga lami katika mitaa na vijiji vya Buhongwa. Samia Suluhu oye! Asante sana Mheshimiwa Rais. Suala la madarasa pamoja na vyoo vya wanafunzi na madawati, hilo tunalifanyia kazi Mheshimiwa Rais, na tayari kama tulivyoeleza kazi inaendelea. Toka umeteuliwa umeshaleta bilioni 3.9 kwa ajili ya miundombinu ya elimu katika mkoa wa Mwanza, na kuna fedha nyingine Mheshimiwa Rais tumepanga tutazileta. Na kwa upande wa Mwanza, Mama Samia ameshaelekeza hataki kuona kata haina shule ya sekondari. Kwa hiyo kuanzia Julai tunaenda kujenga shule moja ya kata ya sekondari katika kata za jiji la Mwanza. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Swala la maji, mradi unaendelea na tunakwenda kuumalizia. Ukichukua lita alizozisema mbunge pamoja na zile zilizopo sasa hivi, tunakaribia kufikia 85% tuliyoelekezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tutakavyoweza, tutaweza kufanya zaidi ili wananchi wote wapate maji safi na maji salama, hasa kwenye maeneo ya majiji. Kwenye eneo la jiji tumeelekezwa 95%. Kwa hiyo tutakwenda kufanya kazi kumaliza hilo. Lakini swala jingine ambalo wananchi kupitia vyanzo vyangu nimelipata ni ucheleweshaji au kutokutoka au kucheleweshwa sana, kusubiria sana mikopo ya halmashauri. Hili nalo nimeelezwa kama changamoto. Madiwani na viongozi wengine mko hapa, mtakwenda kuliangalia muone jinsi ya kufanya. Lakini kama nilivyosema, mikopo hii ya halmashauri iende kwa vikundi ambavyo kweli wanaweza wakaitumia, wakafanya kazi, wakazalisha, wakajiajiri na kuajiri wenzao. Sio kugawa kwa vikundi vyote mradi kila mmoja kapata. Zende zikazalishe, kinachozalishwa kionekane. Sasa baada ya kusema hayo, ndugu zangu, leo siku ni ndefu, naomba.
Turuhusu twende, lakini nami nimuombe Mungu awabariki. Nimuombe Mungu awabariki sana, nasi mtuombee tukafanye kazi za ujenzi wa taifa, twende vizuri kuwaletea maendeleo wananchi. Mwanza oye! Buhongwa oye! Vijana mpo? Nazungumza nanyi kesho katika ukumbi utakaopangwa, tutaongea mambo yenu ya vijana kesho. Asanteni sana.
Na mtazamaji wa TBC1, hapo ni kata ya Buhongwa wilayani Nyamagana.